Ejama, jibu la Hamisa Mobetto limewafurahisha wengi mara baada ya kumjibu mmoja kati ya mashabiki zake ambaye amemjia vibaya akimshauri kwamba aache kudanga aolewe. Hii story imekaa vipi? Nani kauliza hili swali? Lakini Hamisa akamjibu kitu gani mpaka watu wamefurahia? Basi sawa, unaitizama Hot Chamber, unaweza kuniambia unaitizamia kutokea wapi sasa hivi na ukaniandikia pia ujumbe wako, mimi nitafurahi ile kinomanoma. Kama ni kutokea +254 Kenya, kwa ndugu zangu kabisa mashemeji, itakuwa freshi. UG pamoja na Uganda, CU. Nafurahi kinoma noma kwa kile ambacho mnaweza kuniandikia saa hii hapa kutokea Burundi pamoja na Rwanda, TZA, Tanzania, Zanzibar. Tuko duniani kote tumejaa tele. So ni wewe kuniandikia kile ambacho uko nacho sasa hivi. Najua inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakubali sana kile ambacho anakifanya Hamisa Mobetto. Ukiniuliza mimi kuhusiana na suala kudanga, inawezekana mimi nikawa sijui ni kitu gani. Labda unaweza ukanifafanulia hiyo kitu huwa inafanyeje kazi. Sisi wengi tumekuwa tukiamini kwamba Hamisa Mobetto ni moja kati ya wanawake wachache kutokea hapa barani Afrika, Tanzania pia kiujumla, ambao wanajituma sana kwenye mishe zao, biashara na vitu vingine. Amekuwa anajituma pia kupitia music. So hizi hapa ni moja kati ya michongo pia ambazo zimekuwa zikimpelekea kupata pesa mingi, ukizingatia pia madiri makubwa ya ubarozi ambayo amekuwa anayapata Hamisa Mobetto. So watu wengi wameshangazwa na swali ambalo naweza nikasema sio swali, ni kichambo pia hiki ambacho amepewa na moja kati ya mashabiki ambaye amemshauri eti Hamisa apunguze kudanga afanye biashara. Lakini kwa mara ya kwanza nimeona Hamisa ameshindwa kulikalia kimya hili na kaweza kukujibu. Sasa mimi nakujuza huyu mshikaji anaitwa nani, kwa nini amefanya hivi, lakini nimekujuza pia unaweza kuniandikia kama unaamini kweli Hamisa Mobetto anadanga, unaweza ukaniambia hapo chini kama ni kweli. Lakini kama unahisi pia ni story ambayo kama kasingiziwa fulani, nitafurahi pia kwa kuniambia pia, mbona dada yetu anajituma anapiga kazi zake kila siku, kwa nini tunakuwa hivi? Hiyo itakuwa inapendeza sana. Lengo langu ni kuwekana sawa hapa juu ya jibu ambalo amelitoa pia Hamisa Mobetto. So nimependa pia mimi kwa kile ambacho ameweza kukiandika. I think pia wewe utaenjoy kama vile ambavyo nimeenjoy mimi. Bila kupoteza time yako, inabidi nirudi hapa kwenye ukurasa wake ye mwenyewe Hamisa. Anzeni nirudi hapa. Na hivi karibuni kumekuwa na story nyingi ambazo zinamhusu Hamisa, ikiwemo yeye kulalamika sana juu ya matunzo ya mwanae kutokea kwa Chibudi Diamond Platnumz. So Bongo ana connect dot tu, kwani shingapi? Huyu jamaa kwanza ukipita kwenye ukurasa wake Instagram pale anaitwa Mjinga TZ. Yeah, noma sana. Sasa jina Mjinga, nafikiri Hamisa pia ameitumia kama fimbo jina la jamaa. Hii ndio kitu ambayo imefurahisha mafans. Kama time yangu ingeniruhusu ningepita na makomenti ya raia hapa uone kile ambacho wanakizungumza kwa hiki ambacho Hamisa pia ameweza kukifanya. Nipite na ujumbe wa ujamaa. Anasema Hamisa, we ni mzuri ila punguza kudanga uolewe. Wanasema bongo kihama basi utakuwa na mambo yako. Bongo kama Ulaya unatakiwa ukae uendelee kuenjoy cause kila siku kuna jipya ambalo linajitokeza. Na ukihitaji kuenjoy zaidi unatakiwa ukae karibu na Hot Chamber ili usipitwe na jambo lolote lile. Au vipi bwana? Hii hapa ndio sehemu ya kurefresh mind yako. Jamaa anaitwa Mjinga TZ anasema hivyo, Hamisa wewe ni mzuri ila punguza kudanga uolewe. Asa just imagine huyu ni dada yako afu mtu anamwagia maneno kama hayo hapo. So Hamisa alichokifanya amesema jina lako tu ni jibu tosha kwako. E bana, kiukweli Hamisa ametoa jibu ambalo watu wengi walikuwa hawajalitegemea. That's why nimesema ni jibu ambalo limewafurahisha watu wengi sana. Huyu jamaa anaitwa Mjinga TZ. So Hamisa anasema jina lako tu ni jibu tosha kwako. Kwa maana huyu jamaa ana kaujinga fulani hivi kanamsumbua. That's why pia ameandika hiki ambacho yeye ameweza kukiandika. Yaani jina lako tu ni jibu tosha. Huyu jamaa anaitwa Mjinga TZ. Hamisa anasema jina lako ni jibu tosha. E bana, kuna watu wana majibu na yanavutia sana. Nafikiri ili hapa kwa Hamisa limekuwa kama kafundisho hivi. Hebu jiangalie jina lako, jiangalie jina lako kwanza, alafu uzungumze kile ambacho unatamani kuzungumza kwa mtu, kwa sababu utakuja kujikuta unadhalilika ile time ambayo Wewe hata hujategemea. Hiki ndio kitu ambayo imeweza kumtokea dada yetu Hamisa Mobetto. Bwana bwana. Huyu mwamba hajaongea chochote, kazima zi baada ya kuambiwa jina lako tu linatosha. So Hamisa ameangalia mtu anajiita mjinga, ni kama amezungumza kijiujinga fulani. That's why nimesema tunafahamu Hamisa ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri, so inawezekana pia anaona huyu mwamba kwa nini anazungumza mambo asiyojua, yaani kudanga imekaa vipi? Nimekwambia pia kama unajua maana halisi ya mtu anayedanga, twende sawa. Hii hapa ni Hot Chamber. Asa mimi nikisaini out sahihi hapa kuna tatizo gani? Na nikirudi baada ya dakika 3, endelea kuitizama hii hapa Chamarawana Hot Chamber. Dakika ni 3, mimi niko hapa tena. So stay tuned, don't go anywhere.